Hamisi Holela. Twende huko CECAFA. Katibu mkuu wa baraza la soka kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati CECAFA, Nicholas Musonye ameshutumu mashirikisho ya soka ya nchi za Tanzania, Uganda, Kenya na Rwanda kuwa yanaliangusha baraza hilo. Musonye amesema matatizo baina ya mashirikisho hayo na CECAFA yalianza mwaka 2015 baada ya rais wa shirikisho la soka la Sudan Muatasim Gafe kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa CECAFA na kwamba kuna siasa nyingi ndani ya wanachama wa baraza hilo ambazo zinasababisha matatizo mengi na kuongeza, baada ya uchaguzi huo nchi hizo nne ziligoma kumuunga mkono mwenyekiti huyo wa CECAFA.
Kenya, Rwanda, Tanzania na Uganda wanataka kuwa CECAFA, na hiyo njama narudia, Kenya, Tanzania, Uganda na Rwanda wanataka kuwa CECAFA, na wengi wao hao viongozi wa hizo nchi nne wanajua hawana maisha kwa mpira. Mimi narudia tena sana, na ujumbe CECAFA, tukiongea na wadhamini hawa wanazunguka CECAFA, wanaambia wadhamini tusifanyie CECAFA, tufanye nchi tatu nchi nne. Hawa wanahujumu CECAFA na wakiua CECAFA, hapana, huyu wa Musonye, huyu ndio jibu yangu.
Tangu mwaka 2015 hadi leo CECAFA imeshindwa kabisa kuandaa mashindano yoyote kuanzia ngazi za vilabu na timu za taifa, na hayo ndiyo yamejitokeza. Musonye alikamaliza kwa kusema wanataka kuiua CECAFA, wanataka kumuua mtoto wao, acha wafanye hivyo ili wajue kuwa hilo ni baraza la wenyewe la soka, sio lake yeye wala sio kampuni yake, bali yeye ni katibu mkuu tu ambaye anatimiza wajibu wake. Mashabiki.